Taarifa kutoka vyanzo vya ndani kabisa vinasema kuwa Simba wameridhia kuwaachia Coastal Union mchezaji Lameck Lawi ambaye usajili wake ulizua utata mkubwa. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani hivyo ni kuwa Simba wamejitoa kwenye mgogoro huo na kuachana na mchezaji huyo asalie Coastal Union. Hii inakuwa ni mara ya pili kwa klabu ya Simba kwa msimu mmoja kuweza kufanya jambo kama hilo. Kwa mara ya pili ndani ya msimu mmoja Simba anaonesha uungano kwenye dirisha la usajili baada ya kukubali Israeli Mwenda ambaye alikuwa mchezaji wao halali kimkataba kurejesha fedha na kuondoka, ambapo kwa mara ya kwanza Israeli Mwenda ndio alikuwa wa kwanza ambapo aliweza kuchukua fedha za Coastal Union, lakini baadaye akasaini mkataba Coastal, lakini pia alikuwa bado ana mkataba na klabu ya Simba, lakini Simba waliamua kumwacha Israeli Mwenda ambaye ameweza kutimkia kunako klabu ya Singida Big Stars, Black Stars. Lakini sasa kwa mara ya pili tena Simba wameweza kuachia Coastal Union mchezaji wao Lameck Lawi, ambapo taarifa za mwanzo zidai kwamba Lameck Lawi aliweza kusaini kunako klabu ya Simba kwa mkataba wa shilingi milioni 300, lakini baadaye mchezaji huyo viongozi wa klabu ya Coastal Union waliweza kukataa kwa kudai kwamba huyu ni mchezaji wao na hawezi kwenda sehemu yoyote, na wakati huo Lameck Lawi alikuwa tayari amesha saini mkataba kuna klabu ya Simba, lakini Lawi aliweza tena kusaini kunako Coastal Union na baadaye aliweza kurejesha fedha hizo, ndipo ambapo aliweza kupata dili kwenda Ugiriki kuweza kufanya majaribio kimchezo, lakini baadaye alivyorudi Simba wakaamua kujitoa kwenye huo mgogoro na kuachana huyo mchezaji asalie huko huko Coastal Union ambako alikuwepo toka mwanzo, na hiyo inakuwa mara ya pili kwa kunako klabu ya Simba kuweza kufanya uungwana kama huo kwa msimu mmoja wa 2024 2025.